Islam leo na kufungulia milango ya sadaka upate kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Fikra ya kwanza, unaweza kununua viti. Kama unavyojua leo watu wengi wanaumwa na migongo. Chukua viti viweke msikitini, utapata thawabu kwa kila atakayesalia. Fikra ya pili, weka sahani ya chakula cha ndege katika nyumba yako, katika ukuta wa ua wa nyumba yako, utapata thawabu kwa kila ndege atakayekula au atakayekunywa. Fikra ya tatu, chukua mfuko, weka nguo ambazo labda ni nguo nzuri, kwa sababu cha zamani kwako kipya kwa maskini, peleka kwa maskini wapate kuvaa, upate thawabu kila atakapojistiri maskini. Weka sanduku katika nyumba yako. Fikra ya tatu, weka sanduku katika chumba chako au chumbani. Kila utapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa faini ya maasi kwa kuweka pesa, na mwisho wa mwezi toa zile pesa zote zipeleke kwa maskini, utapata thawabu zako. Fikra nyingine, chukua printout ya lebo iliyoandikwa dua ya kuingia msikitini na kutoka, kaibandike katika mlango wa msikiti, omba ruhusa, lakini kwa nje na ndani. Kila atakayeingia msikitini akasoma dua na atakayetoka msikitini akasoma dua hiyo, utapata thawabu. Husisha kiwango fulani katika mshahara wako, pesa fulani za kukafili yatima au kumlea yatima, utapata thawabu, tena utafufuliwa, utakwenda peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra nyingine, kama karibu na nyumba yako kuna wajenzi au watengenezaji barabara, ongeza mchuzi, ongeza chakula, uwalishe na utapata thawabu kwa kila atakayekula. Nunua msahafu au misahafu iweke misikitini, utapata thawabu kwa kila atakayesoma, tena utapata thawabu 10 kwa kila herufi itakayosomwa. Fikra nyingine, ingiza furaha katika kila moyo, tena mtabasamie kila mtu na uwe mwenye maneno mazuri, kweni alkalima tayyiba sadaqa, kila neno zuri ni sadaka yenye kupatia thawabu. Fikra nyingine, tembelea mgonjwa upate kuombewa dua ya rahma na malaika 70,000. Vile vile hudhuria janaza upate thawabu za qirat, mlima mzima wa thawabu. Jambo lingine, samehe, usilale hadi umemsamehe kile aliyekudhulumu, kama ni kwa kusengenya au dhulma yote ile. Uwe kama yule sahaba aliyobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa halali ila amesamehe wote walimkosea mkono kwa mkono.